Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu Mheshimiwa Anna Makinda, ambaye ni mjumbe wa kamati ya maadili Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Mheshimiwa Kamishna Lazaro Mambosasa, mjumbe bodi ya wadhamini Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Mheshimiwa kaka yangu Dewji, mwenyekiti bodi ya wadhamini, Mheshimiwa Askofu Mwakibolwa, ndugu zangu viongozi katika nafasi mbalimbali ambao tumeweza kushiriki katika mkutano wetu wa muhimu sana, naomba niseme karibuni katika ukumbi huu ambao una lengo wa maboresho zaidi ya jumuiya yetu ya Maridhiano Tanzania. Tanzania ni yetu, amani kwanza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye upande huu sasa wa salamu za wadau ambao wao kwa pamoja pia wamewezesha tukio hili kubwa, naomba nianze na Mheshimiwa Azim Dewji, yeye akiwa ni mdhamini mkuu ama anatoka katika ile bodi ya wadhamini wakuu. Karibu sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, nchi yetu ni nchi ya baraka, nchi yetu ni nchi ya nidhamu. Ndio maana wastaafu wote ambayo walishika nafasi kubwa wanaheshimiwa kila siku na kila wakati. Naomba ukiona kama ni sawa, basi upeleke hili wazo kwa Mheshimiwa Waziri wa Elimu kwamba tuwe ili kupunguza tatizo la ajira na kuondokana na umaskini ambayo ndio kamati yetu inataka kujaribu kusaidia. Basi kuwe na kipindi cha biashara kuanzia darasa la 4 na kuendelea, ili ni wazi kwamba hatuwezi kuwa na madokta na mainjinia wote Tanzania. Lazima kuwe wengine ni wafanyabiashara ili waweze kupata kipato ambacho kinaweza kikasaidia kuongeza uchumi wetu.
Naamini kupitia kamati hii kwa kushirikiana na wadau wengine tukiwepo sisi HWPL, ile mbegu ya kutokuwa na rushwa, ile mbegu ya kutokuwa na wizi, ile mbegu ya kuwa na amani ya kudumu Tanzania inaenda kurudi.
Naam, wakati huu tuendelee kupokea salamu kutoka kwa wadau wetu, na sasa naomba niende upande wa jeshi la polisi, nimkaribishe hapa Afande Ezekiel, mrakibu polisi makao makuu. Karibu.
Tanzania yetu, amani kwanza. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, meza kuu, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano ya Taifa Dr. Haji, itifaki imezingatiwa. Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kunipa fursa hii, lakini tushukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kutengeneza mazingira wezeshi ya usalama kuwepo kwenye maeneo haya. Ndio maana unaona mpaka leo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kuhakikisha nchi inakuwa tulivu mpaka sasa. Lakini kipekee nilete salamu kuu kutoka kwa mkuu wa jeshi la polisi Afande Camillus Wambura. Kwa kweli amependezwa sana na jambo hili, kwa sababu ninyi ni wadau wa amani na usalama kwenye nchi hii. Mimi natokea kamisheni ya polisi jamii makao makuu, naitwa Daktari Ezekiel Kyogo, nafanya kazi na kamisheni ya polisi jamii ambayo inaongozwa na afande wetu Kamishna Faustin Shilogile. Yeye alinituma akasema hawa ni wadau ambao tunafanya nao kazi kwa karibu. Kamisheni yetu ina kazi kubwa ya kuhakikisha inabaini uhalifu kabla hujatokea, lakini inazuia na kutatua changamoto ya uhalifu kabla hujatokea kwenye jamii. Na Jumuiya ya Maridhiano ya Amani, tusisubiri kuwa na mikutano na mihadhara, tufikirie kubaini nani analeta uharibifu, nani anataka kutoesha amani kwenye taifa hili. Tunapobaini katika hatua ya kwanza, tumwendee, ndio maridhiano yenyewe, tuzungumze naye mapema, bwana, Hizi kauli unazozitupa tupa kwenye taifa letu la Tanzania zitaondosha amani. Haya matukio ambayo yanafanyika yataondosha amani kwenye taifa hili. Tukifanya namna hiyo, tutaiacha Tanzania kuwa salama kama ilivyo sasa. Kama amani ikitoweka, hakuna jambo lolote ambalo linaweza likafanyika. Hakuna biashara, hakuna watu kukaa na kuzungumza, kwa sababu amani itakuwa imetoweka. Sasa tunapopata wadau wengine kama ninyi ambao tunashirikiana kuhakikisha amani na kuwepo Tanzania, ni jambo kuu sana la kulishikilia. Na msingi wa amani unajengwa katika maadili. Kama maadili hayatakuwepo kwenye jamii yetu, kama maadili hayatakuwepo Tanzania, kila mtu atafanya ovyo ovyo, atafanya analolitaka, sheria hazitafuatwa, matokeo yake uharibifu utaingia katika nchi. Watu watafanya matukio, watu hawatazalisha, kila mtu atakuwa anafanya la kwake. Kwa hiyo uwepo wa taasisi hii ishirikiane na jeshi la polisi kuhakikisha usalama, amani na utulivu kwenye nchi hii unakuwa endelevu. Hilo ni jambo la msingi sana. Na kwa ufupi nitoe maoni kama msimamo wetu wa jeshi la polisi tunapoweza kushirikiana na ninyi, tuwe na muda wa kutoka kuzungumza na wananchi, tusisubiri migogoro itokee. Tukishaona viashiria twende hapo. Tukishaona taasisi fulani fulani au ndugu zetu wengine wameshaanza mambo fulani kwamba yale mambo yatapelekea kuondoka kwa amani, basi sisi tuanze mapema kuzungumza nao kwamba hili hapana. Lakini mwisho nizungumze kwa ajili ya uzalendo wa nchi yetu. Haya yote amani itawezekana kama tutakuwa wazalendo wa kulipenda taifa letu. Ukipenda jambo lako, ukipenda vazi lako, utalitunza na kuliheshimu. Mzalendo anatii sheria za nchi kwa sababu hatakubali sheria zichezewe. Mzalendo anapenda amani. Kwa hiyo tuhubiri uzalendo wa kulipenda taifa letu. Na nilikuwa nazungumza nikienda kumalizia kwamba uzalendo usipozungumzwa kamwe hautajengwa kwa watu. Ukivaa nguo nzuri ukatoka kwenye jamii ukapata watu watano 10 wakwambia hiyo suti nzuri, hiyo nguo nzuri, thamani ya kuipenda ile nguo itaongezeka, si ndio jamani? Kwa sababu hii nguo sasa ni nadhifu, lazima nitengeneze mazingira ya kuhifadhi na kuitunza. Unamwambia mama iweke vizuri hiyo, kwa sababu umejua thamani yake. Na tukiwaambia Watanzania thamani ya uzalendo, thamani ya utaifa wao na kulipenda Tanzania, wataichunga amani. Kwa hiyo jeshi lenu la polisi linapongeza sana jitihada za taasisi mbalimbali zinazoweka sawasawa amani ya nchi yetu, kwa sababu nchi ikiwa na amani, watu watazalisha, uchumi utakuwa, na Tanzania itakuwa ni nchi ya mfano. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ataongoza nchi hii kwa utulivu, kwa sababu amani ipo. Asanteni sana.
Karibu sana Shehe uweze kutoa salamu hapa pamoja na makaribisho ya mgeni rasmi.
Tanzania yetu, amani kwanza. Mheshimiwa baba yetu Mizengo Kayanza Peter Pinda, mgeni rasmi wa hafla hii na mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Mheshimiwa Anna Makinda, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwana maridhiano, kamati ya maadili, Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu Daktari Israel Maasa, Katibu Mkuu, Mheshimiwa Azim Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa jumuiya yetu, Mheshimiwa Kamishna Mambosasa, Mheshimiwa Baba Askofu Mwakiborwa, mwana maridhiano, kaka yetu Juvent, mratibu wa taifa, Mheshimiwa Chifu Antonia, mwenyekiti wa machifu Tanzania, ambaye pia huko katika idara ile. Sasa tunapokuja katika kuhifadhi nchi, Ndipo hapo tunaona kwamba ni lazima tuwe na mahusiano, kwa sababu ndani ya nchi moja tunaishi watu wenye makabila tofauti, watu wenye imani tofauti tofauti, na watu wa nchi ile huwa wanakuwa ni ndugu, ukhuwatul watan, udugu wa kinchi. Mlezi wetu, ni kuombe sasa uje useme lolote kama mlezi wa jumuiya hii. Sisi vijana wako na wanajumuiya ya maridhiano tuko tayari kukusikiliza. Karibu sana mzee wetu.
Ndugu zangu, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wengine tumsifu Yesu Kristo. Salamu moja ndio tumeiacha kwa ajili ya wengine wale, na tunajumuika pamoja. Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo sasa pamenoga hapo. Ndugu mwenyekiti na viongozi wote wa meza kuu na ndugu zangu wote ambao wamepata nafasi ya kujumuika nasi siku ya leo, mimi naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutuwezesha kukutana, na hasa mie. Swala la amani, usalama, ulinzi wa taifa, ninyi wote mnajua ni jukumu la kila Mtanzania, ni jukumu la kila Mtanzania. Na ukiwa Mtanzania mzalendo, jambo hilo linakuwa ni rahisi zaidi hata wewe kuweza kulibeba. Sababu uzalendo ni swala la kupenda taifa lako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote. Kwa hiyo huwezi kukubali mtu akaingia kati kuvuruga mwelekeo wa jambo ambalo unaona huku tunakwenda ndiko tunakostahili kwenda. Sasa sisi hapa tupo, lakini ni mtu mmoja mmoja. Hatuna budi kuwapongeza sana, hatuna budi kupongezana sana kwa kukubali kutumia huu umoja wa mtu mmoja mmoja kuungana sasa tukapata jumuiya ambayo ndio tunakuja kila tunapata nafasi tunazungumza kwa nini amani katika taifa letu lazima tuilinde kwa nguvu zetu zote. Hili si jambo dogo, jambo kubwa. Lazima tumshukuru Mungu sana kwa kutupa hilo kama jukumu letu kama sehemu ya Watanzania kuhubiri, kuhamasisha wananchi kutambua nafasi ya jambo hili kubwa linaitwa amani na utulivu wa nchi kama Tanzania. Sisi Mungu ametubariki, ametujalia, tuna viongozi wazuri sana wanatuongoza vizuri. Lazima tukubali kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuwa na hali hii ya utulivu ambayo ndio inatuwezesha leo tuweze kufanya mambo mengi mazuri kuliko ambavyo pengine tungeweza tukasema. Sasa najua haina maana sasa kwamba ndio tumekamilisha kazi. Hapana. Hapana. Kazi bado ipo na tutaendelea kujituma kuhakikisha nchi inaendelea kuwa hivi, lakini kubwa ipate maendeleo. Maana maendeleo wote mnajua Mwalimu alisema nchi iliendelee unahitaji watu, unahitaji ardhi, unahitaji siasa safi na uongozi bora. Maana hata Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan jamani, alipokuja na ajenda ya maridhiano na vyama vya siasa, watu wengine wakatikisa vichwa hapo, oh. Lakini akasema hapana, lazima tuwe wote kitu kimoja. Kidini utakuwa Muislamu, utakuwa Mkristo, na ndani ya Ukristo kuna Mkatoliki, Mwanglikana, Mluteri, lakini sisi wote ni Watanzania na sisi wote ni binadamu. Akaamua kuanzisha ajenda ile. Lakini na mimi nilikuwa mmoja wa timu ile. Unaona kabisa aliwaza jambo zuri sana sana, kwamba kaeni, zungumzeni, nia ni kuona mustakabali wa nchi yetu uwe ni ule ambao kila anayesikia anasema nchi hii wako vizuri, nchi hii wanakwenda pazuri. Uvunjifu wa amani, vurugu wa amani, kukosekana kwa amani kusitokee, kwa sababu tunachohitaji Ni haya ambayo yanazungumzwa na viongozi hapa, mahusiano mema miongoni mwetu, kujaliana, kupendana, tafuta kila mbinu za kushirikishana katika mambo ambayo yanamsaidia mwenzako kuweza kupiga hatua moja mbele.
Nashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu mstaafu, mwenyekiti wa jumuiya yetu ya maridhiano, katibu wa jumuiya ya maridhiano, itifaki imezingatiwa, meza kuu, na ndugu zangu wote wana maridhiano. Tanzania yetu, amani kwanza, Tanzania yetu. Ndugu zangu, mimi sina vya kusema sababu watangulizi wangu na ndugu zangu na viongozi wangu wamesema yote ya msingi kwa kweli. Leo hii Tanzania yetu hii tunayosema haiko nyingine, ni hii hii tu ya kwetu, na hii ndio nyumbani kwetu, na hii ndio mama yetu, na sisi wote tunaamka tunatembea kwa sababu Tanzania yetu ina amani. Ndugu zangu, mchezo wa kuchezea amani ni mbaya mno, ni mbaya mno. Nashukuru msemaji wa mwanzoni pale amesema viashiria vinavyoweza kuleta ukosefu wa amani. Hii jumuiya ya maridhiano hata wakati wa maandalizi ya sensa walikuwepo, walifanya kazi kubwa sana ya kuhamasisha watu wakubali kuhesabiwa, na walihesabiwa. Ndugu zangu, nisiwe msemaji sana, naona na muda umekwenda. Niwashukuruni sana kwanza kwa nafasi hii mlionipa, lakini niwashukuru sana nyie wote kwa kuja, na tunaomba tuishi haya tunayosimulia. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Anna Makinda. Yetu amani kwanza.
Na bahati nzuri kwamba ofisi yetu iko jirani hapa. Kwa hiyo tutatembea naye, tutavuka barabara hapa pamoja kwenda kutembelea ofisi yetu na meza kuu yote iliyopo hapa mbele yetu.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Nilalapo nakuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Mheshimiwa Katibu Mkuu Askofu Israel Maasa, Mheshimiwa Spika mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwana maadili Jumuiya ya Maridhiano, Mheshimiwa mdhamini wa Jumuiya ya Maridhiano Kamishna Mambosasa, Mheshimiwa viongozi wa kamati kuu mliopo hapa, viongozi wa idara. Ziara yetu ni fupi tu kwamba tumependa tumkaribishe mlezi wetu kwenye ofisi yetu mpya ili aje apaone, na tunashukuru kwamba ametia baraka zake. Mheshimiwa Mlezi, hii ni ofisi yetu kwa sasa ambayo ni wapangaji wa NHC. Wakati tukiendelea kusubiri ofisi ambayo serikali ilituahidi kupitia makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeanza kufanya mazungumzo na waziri mwenye dhamana aliyepewa agizo hilo. Tumeshakaa kikao cha kwanza ili kuona wapi baadaye tunaweza kuwa na ofisi ambayo serikali itakuwa ni dhamana nayo, lakini hii kwa sasa tunalipa wenyewe kama wanajumuiya. Kwa hiyo tuko hapa kama makao makuu Na tukiwa na ofisi ndogo ambayo tunayo kule Dodoma. Kwa hiyo leo tumekukaribisha ili uje upaone. Hapa kazi zetu ndipo tunapozifanya, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeanza hatua nzuri, lakini zaidi kukushukuru kwa kuweza kupata nafasi kushiriki katika jambo hili la uzinduzi wa idara zetu, na leo umeweza kututembelea. Karibu sana.
Ninapokwenda safarini kutazama maajabu, biashara nayo makazi, sitaweza kusahau mimi mambo mema ya kwetu kabisa. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.